Yaani ukisikia mama yake Arusha nimeamka vizuri, ndio leo eti. Yaani, nina furaha kuliko zote. Ile dili limeshatimia, yaani ndio kesho eti. Yaani kesho naenda kupiga kazi hatari. Kazi moja ya maana. Nimepata 40,000 yangu. Nimeshapigia michakati kibao. Yaani maisha haya jamani, ukiwa una pesa changamoto sana. Nalichangamkia hilo dili faster. Mimi natamani wewe unakuja kuniona kila siku. Ili niweze napata hizo 40 40 kila siku. Si mchezo eti, hali ni ngumu. Nilikuwa nishazuura tu hata sijui nilikuwa nimetoka wapi. Lakini nishapigiwa simu. Naambiwa dili ni kesho. Kwa asubuhi kesho na mapema inabidi niwahi kwa yule mama yule. Yule mama Derrick nikajifanya vile ndio nyumbani kwangu sasa. Naamini nitawafanyia tu dili lao vizuri. Na litakwenda tu sawa. Mimi tena mambo yangu huwaga yanaendaga tu vizuri. Si kuharibu kitu eti. Kitu kinaenda sawa, waniamini tu. Oh. Jamani mume wangu, pole na kazi, bora umerudi mapema. Nilikuwa nakusubiria ili niweze kujua nini ambacho kesho ambacho utakampelekea yule mama. Tunavyoenda kumuona, wewe utampelekea nini? Maana sio vizuri kwenda mikono mitupu. Kwa upande wangu mimi nimeshajipanga kila kitu. Kwa hiyo sasa sijui wewe nini ambacho utampelekea. Kama ni kitu ambacho cha kuandaa, niweze kukusaidia mume wangu. Najua una mambo mengi, majukumu mengi ya kazi, hauwezi kupata muda wa kuandaa chochote. Wewe niambie nini ambacho utataka kumpelekea labda. Mama Derrick, tusiende mikono mitupu, itakuwa sio jambo zuri kabisa.
Asante mke wangu. Nimewahi kurudi leo ili niweze kupumzika kidogo, maana ni kweli nimechoka kabisa. Kazi za ofisini kwangu zinanichosha kwa kweli, si ndio uzee wenyewe huu. Lakini ndio hivyo, natakiwa tu kupambana ili niweze kuilisha familia yangu. Si unajua tena mke wangu. Kuhusu hilo swala la kwenda kumuona Mama Derrick, usijali kabisa. Mimi nadhani nitampa tu kiasi chochote cha pesa ambacho nitaona kitakachomsaidia, si ndio? Sidhani kama mimi nina vitu vya kubeba beba kama nyie wakina mama. Mimi nitakwenda tu mikono mitupu, lakini nitampa chochote. Kwa hiyo kuhusu hilo usijali Mama Derrick. Sawa, hadi nimeshaanza kukuita Mama Derrick. Ni sawa tu umeshaanza kuwa Mama Derrick, si ndio? Derrick ameshakuwa kama mtoto wako sasa. Au umekasirika nilivyokuita hivyo jamani?
Wala hakuna shida mume wangu, nimekuelewa. Nadhani umeniita Mama Derrick kwa sababu ni sawa, mimi ni mama na nimemlea kama mtoto wangu. Kwa hiyo kuniita Mama Derrick ni sawa tu. Ila ingekuwa ni vizuri zaidi angekuwa ni mtoto wetu, tungefurahi sana. Si unaona hapa tunapata shida kwenda kumuona mama yake. Yaani angekuwa ni mtoto wetu, tuna watoto wawili, Jennifer wa kike na Derrick wa kiume. Yaani ingekuwa ni vizuri sana. Lakini usilaumu sana, yote hii ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo Derrick tutampenda tu kama mtoto wetu. Na ukiniita Mama Derrick pia sitokasirika mume wangu. Usijali kuhusu hilo. Haya basi mume wangu, nenda kapumzike. Nikiamka nitakuandalia chakula chako kizuri unachokipenda. Sawa mume wangu.
Asante sana mke wangu kwa kunielewa. Acha basi nikapumzike kidogo. Nadhani maandalizi ya kina Jennifer pamoja na mdogo wake yameshakamilika, si ndio? Mimi najua we mama yao umeshawasimamia kila kitu. Sioni haja ya mimi kuingilia tena. Acha nikapumzike. Nadhani kwa muda huu mama atakuwa na mawazo mengi sana. Anafikiria ni jinsi gani siku ya kesho itakavyoenda, kwa sababu hamna mtu mwenye uhakika kama siku itaenda vizuri, mipango yote kama itaenda sawa kama tulivyopanga. Mimi pia namwazia sana mama yangu, kila kitu kiweze tu kwenda sawa, kwa sababu anaweza akapata pressure bure mambo yakiharibika. Yaani atakuwa anawaza sana. Natamani hata niongee naye nimsikie anawaza nini kwa sasa. Namwonea huruma sana mama yangu. Tumepitia mambo mengi sana mpaka kufikia hatua hii tunaanza kudanganya. Mambo mengi sana tumepitia. Namwonea huruma sana mama yangu. Mimi namuomba Mungu kila kitu kiweze kuwa sawa. Hiyo safari yetu ya kesho iweze kuwa sawa. Yule mama afanye kazi yake vizuri ili isije ikajulikana. Namwonea huruma sana mama yangu. Jamani Mama Jennifer, nashukuru sana kwa ujio wenu eti. Mmenipa faraja kubwa sana kwa ujio wenu. Yaani nimefurahi kwa kweli, sijawahi kutembelewa namna hii. Najisikia hata machozi yanataka kunitoka eti. Nafurahi kwa kweli. Pia naendelea kuwashukuru kwa kuwa naendelea kijana wangu vizuri, kijana wangu Derrick. Kijana amekuwa mkubwa sana na anapendeza sana. Naelekea mnampa malezi bora sana. Mimi nawashukuru kwa kweli. Cha zaidi Mungu ni azidi tu kuwabariki. Mimi sina cha kuwapa eti. Mmekuwa msaada mkubwa sana kwangu.
Wala usijali kabisa Mama Derrick. Sisi tumekuja kwa lengo moja tu la kuja kukufahamia unapoishi na unakaa vipi. Tuweze kujua nini ambacho tunaweza tukakusaidia, labda tukujulie hali, na pia mwanao alikuwa amekumisi pia. Kwa hiyo tukaona ni jambo vizuri, ni jambo zuri tuje kukutembelea. Usijali sana, tutakuwa tunakuja mara kwa mara, sawa eh? Hii binafsi pia nimefurahi sana kuonana na wewe. Unaonekana ni mama mzuri sana. Umemlea mwanao vizuri katika heshima na maadili mazuri. Hajawahi kunikosea hata siku moja. Nampenda kama mwanangu, na yeye ananipenda kama mama yake. Yaani nimefurahi sana kukufahamu Mama Derrick. Hongera sana kwa malezi uliompa mwanao. Japo umesema ulimlea katika mazingira magumu, lakini kiukweli umejitahidi sana kumlea mtoto vizuri. Ana adabu sana huyu mtoto. Mimi nampenda sana. Yaani ingekuwa ni amri yangu, angekuwa ni mwanangu kabisa, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo yani kusema kweli nitaendelea tu kukupongeza kwa malezi uliompa mwanao. Mimi nampenda sana kijana wako. Yaani natamani aendelee kuishi na sisi siku zote za maisha yake kama atapenda, lakini hatutaweza kumlazimisha. Kama akiona ameshakuwa mkubwa, akimaliza labda chuo, ataamua aweze kuchagua sehemu ya kuishi, kama ataishi na mama yake au na sisi. Ila atakuwa anakuja kukuona mara kwa mara, usijali. Nadhani utakuwa uko mpweke sana, si ndio? Ila usijali, tutakuwa tunakuja kukuona. Sawa Mama Derrick? Mimi nimefurahi sana kukuona, kufahamiana na wewe. Nadhani hata wewe kuna siku moja moja unaweza ukaja nyumbani kuja kutuona, si ndio? Nashukuru sana kwa maneno yako eti unazidi kunifariji. Niliwajibika sana eti katika kumlea huyu mtoto. Nilijitahidi sana kila niwezalo ili mtoto wangu aweze kuwa na maisha mazuri. Japo maisha yetu yalikuwa ni duni sana tangia babake aondoke. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kuwa mmenisaidia kumlea kijana wangu eti. Usijali kuhusu hilo. Mimi nikiwa na nafasi naweza nikaja eti kuja kuona mnapoishi na nyie, niweze kujua sehemu gani mwanangu anapoishi. Maana tangia mmemchukua kule kituoni sijawahi kujua nani aliyemchukua zaidi ya kumuona tu sura ya yule baba. Kwa hiyo sehemu ambayo alikuwa anaishi nilikuwa sijaijua vizuri. Nitakuja kuwaona. Nawashukuru sana jamani. Nimefurahi pia kumuona mwanangu. Nilikuwa nimemisi sana kwa kweli. Lakini hana budi aendelee kukaa na nyie kama mmempenda anakaa vizuri na nyie. Aendelee tu kukaa na nyie mpaka kipindi ambacho atakapoona yeye anaweza kuja kukaa na mimi sasa. Nawashukuru sana Mama Jennifer. Nashukuru sana binafsi. Pia familia yenu inaonekana familia yenye upendo sana. Mmeniletea vitu vingi sana eti. Yaani zawadi mlizoniletea jamani, yaani nahisi kama nimeletewa na kijiji kizima. Nawashukuru sana, sijui hata niwarudishie nini. Yaani mmekuwa na moyo wa fadhila sana. Sijui nitawalipa nini jamani. Yaani nawashukuruni, yaani mnanisaidia kunilelea mwanangu pamoja na pia mnaniletea tena na mazawadi jamani. Sijui niwalipe nini. Sina hata cha kuwalipa mimi maskini jamani. Nawashukuruni sana sana. Usijali Mama Derrick, mbona hivyo ni vitu vidogo tu jamani. Unajua umezaa kijana mzuri sana, tukaona sio vyema tuje mikono mitupu. Kwa hiyo tumeleta tu kitu kidogo, usijali sana, sawa? Kwa hiyo endelea tu kuishi vizuri. Mwanao atakuwa anakuja kukutembelea ili usiwe mpweke sana. Sasa hivi ameshakuwa mkubwa, anajitambua vizuri zaidi. Kwa hiyo usijali, ni vitu vidogo tu. Tukija tena kipindi kingine, tutakuletea zaidi ya hapa, sawa eh? Mimi nimefurahi sana unapoishi. Japo nyumba yako ni ndogo lakini umeiweka vizuri. Mtu hawezi kujua kama ni una maisha ya kimaskini. Lakini umejitahidi sana kuhangaika hapa na pale. Ukaweza kuishi katika chumba hiki ambacho ni kizuri. Kwa kuangalia kiujumla ni kizuri. Ila kusema kweli umepambana. Hongera sana Mama Derrick. Asante sana jamani. Yaani mimi kupambana kwangu ni kwa sababu ya mwanangu Derrick. Ingekuwa sio Derrick labda nisingekuwa napambana hivi eti. Kwa hiyo pia nawashukuru kwa msaada wenu. Mmekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Jamani Mama Derrick, unajua na mimi pia nimekupenda sana. Yaani kama ninavyompenda mdogo wangu Derrick. Wewe unaonekana ni mama mzuri sana. Wewe usijali, tutakuja tena siku nyingine kukuona. Kipindi ambacho nitakuwa likizo tena, nitaambia wazazi wangu tuje kukuona tena. Maana wiki hii nafungua chuo sasa, nataka nirudi chuoni. Mimi ni mwanachuo, hivi sijakwambia eh. Mimi niko chuo mwaka wa kwanza, kwa hiyo nikirudi chuoni, likizo ikifika tutakuja tena kukuona. Nimependa sana kampani ya mdogo wangu Derrick kipindi nikiwa nyumbani. Yaani nimefurahi sana kuonana na wewe na kufahamu hapo unapoishi.
Naweza nikafanyia surprise siku moja nikiwa chuo. Kuja chap na kuja kukuona. Au unasemaje Mama Derrick? Utapenda?
Jamani, nashukuru sana Jennifer eti. Nimefurahi sana mwanangu amepata dada. Alikuwa tu anaishi tu peke yake peke yake. Ila sasa hivi ameshapata dada mzuri kama wewe. Nimefurahi kwa kweli. Na kama unataka kuja kuniona siku yoyote unaweza tu kuja eti. Mimi siwezi kukukataza. Kwa sababu nyinyi mmeshakuwa kama familia yangu, si ndio jamani? Unaweza tu kaja muda wowote. Mimi nitakuwepo eti. Sawa, hakuna shida kabisa. Mimi nimefurahi jamani kuona nyie familia nzima. Mimi nimefurahi sana.
Basi hakuna shida Mama Derrick. Siku ambayo nikiwa free chuoni kulikuwa hamna masomo mengi yamebana kwa siku hiyo, naweza tu kuja mara moja nikaja kukuona. Sawa eh? Usijali kabisa. Ngoja basi niweze kwenda na wazazi wangu nyumbani turudi. Nikaanza kufanya maandalizi kwa ajili ya kurudi chuoni. Nimefurahi sana kuonana na wewe jamani, tena na tena.
Mama, nadhani utakuwa umenimisi sana sana. Unatamani hata nibaki nisiondoke, si ndio? Ila muda wa kuondoka naona umefika. Tumefurahi sana kukuona mama. Kwa hiyo nadhani nitakuja tena kipindi kingine. Masomo yakiwa yanibani sana nitamwomba mama ruhusa niweze kuja kukuona, si ndio mama? Mama, nataka leo nibaki, maana sasa hivi niko nyumbani. Nibaki ili niweze kuondoka kesho. Au unasemaje mama? Jamani mwanangu, ni kawaida sana kwa mama kumisi mtoto wake eti. Natamani hata ungeendelea tu kukaa na mimi hapa muda huu. Lakini kwa kuwa uko na familia yako uliokuja nayo, ni vizuri ukaondoka nao. Usiwache wakarudi peke yao, wameshakuzoea eti. Wewe ni mtoto wangu, utakuja tu siku yoyote. Angalia sasa wewe ndio umenimisi zaidi, mpaka unataka leo ulale niweze kuondoka kesho. Wewe umenimisi zaidi bwana. Ushakuwa mkaka mkubwa bwana. Usidekedeke tena kwa mama hivyo, sawa eh? Wewe nenda tu, utakuja siku nyingine. Sawa mwanangu? Mama, ina maana hutaki hata nibaki. Ina maana wewe unipendi tena. Yaani naona kama unanifukuza vile. Haya bwana mama, jifanya eti hujanimisi. Ila kimoyoni moyoni unatamani hata nibaki siku zote. Nakujua wewe mama yangu. Jamani mwanangu Derrick. Hapana mwanangu. Mzazi siku zote hawezi kumfukuza mwanae eti. Ni vile tu mimi nishakuzoea na wewe ni mwanangu. Inabidi tu uende. Utakuja siku nyingine. Mimi sinajua unaweza kuja tu. Mimi siwezi kukufukuza eti. Hata siku moja. Tu unanijua mimi mama yako. Umenimisi bwana. Ndio maana nataka tu unibanebane hapa saa hizi. Nenda na dada yako Jenny. Bado anakupenda sana. Si unajua anakaribia kurudi chuo. Msaidie kufanya maandalizi yake aweze kurudi chuoni, si ndio? Basi sawa mama, hakuna shida, nitakuja siku nyingine. Acha niweze kurudi nao kama tulivyorudi pamoja, kama tulivyokuja pamoja niweze kurudi nao. Haitakuwa jambo zuri mimi nikilala nikibaki. Utasema labda siwapendi au sijui aje, lakini nitakuja siku nyingine mama yangu, nakupenda sana mama. Sasa baba Jennifer, nashukuru sana kwa kuwa umeleta familia yako hapa leo kuniona. Niwashukuru wote kwa kweli. Umefanya jambo la maana sana, jambo la busara. Ni watu wachache sana wanachukua watoto kuwalea alafu wakaja kutembelea kama hivi. Nimeisha kukutumia tu vizawadi zawadi, vipesa pesa kwenye simu, lakini kuja kuona kama hivi mmekuja familia nzima mmejipanga. Ni jambo la tofauti kabisa. Nawashukuru sana familia yenu jamani. Nadhani kuna siku nyingine mtakuja tena kuniona mkiwa mambo yenu hamko bize sana. Nawashukuru kwa kweli. Sawa mama Derrick, hakuna shida kabisa. Usijali kuhusu hilo. Mimi pia nimefurahi kuonana na wewe tena kwa mara nyingine. Kwa kuwa tumekuwa tu tukiwasiliana, tukionana mimi na wewe, lakini familia yangu ilikuwa haijakufahamu vizuri. Mimi nimeshukuru pia kuileta familia yangu hapa. Pamoja na mwanao, alikuwa amekumisi sana. Kwa hiyo, amefurahi sana kukuona siku ya leo. Nashukuru sana. Sasa sisi ngoja tuanze safari tuweze kurudi. Unajua hapo barabarani panaweza kukawa na foleni sana, kwa hiyo acha tuweze kurudi. Nadhani umefurahia kila kitu ambacho wamekuletea. Na chochote ambacho nimekupa, nadhani kitakusaidia kusogeza sogeza maisha siku mbili tatu. Si ndio mama Derrick? Na ukiwa na shida yoyote, una namba yangu, unaweza ukawasiliana na mimi. Niweze kukusaidia chochote. Sawa, usisite kabisa. Namba yangu unayo, si ndio? Sasa ngoja basi sisi tuweze kwenda. Sawa baba Jennifer, nashukuru sana. Yaani nawashukuru tena na tena na tena. Mungu awabariki sana. Mfike salama. Yaani mkifika mweze kuniambia kwamba mmefika salama. Nawashukuruni jamani. Asanteni sana kwa kuja jamani.
Yaani familia hii leo imeamua kutoka ikaniacha mimi mwenyewe nyumbani. Eti nichunge nyumba. Nimekuwa mlinzi mimi. Hawanijui vizuri. Ila kwa upande mwingine nimefurahi, nimeridhika leo. Nimepumzika parefu sana. Maana hadi warudi nadhani ni usiku sana. Usiku nzima nimepumzika. Maana kutumwa tumwa, lete hiki, leta kile, fanya kile, sikuwa nacho. Nimejipangia tu mapema kazi zangu asubuhi nikapumzika. Nimepumzika vya kutosha, hakuna makelele ya Mama Jeni wala nini. Leo nimefurahi sana. Ila ningependa pia ningeenda kumuona huyo Mama Derrick. Ningetamani kweli nimuone jamani. Maana alivyopelekewa vitu vingi mpaka nimevitamani. Yaani nimehisi kama ni mama yangu vile ndo anapelekewa da. Nimeona wivu sana yani. Yaani nitamani hata nichomoe huko kitu kimoja nikifiche. Lakini ningewezaje sasa? Washapaki vyote kwenye gari da. Ila leo jamani nimebaki nyumbani peke yangu da.